Kwa majina naitwa Abdikarim Isaac, kijana kutoka jamii ya Wasomali. Leo asubuhi kulikuwa na failed impeachment, watu ambaye wachache watano wa sita wamekaa katika hoteli wanajaribu kubandua serikali ambaye is serving for Somali. Sisi kama vijana wa Somali tuko nyuma ya Sharif Abdullahi, chairman ya Somali Sharif Abdulkadir, chairman ya Somali Council of Elders. Secretary General yetu ni Bwana Idle. Serikali yetu Vice Chair Osman Bidu. Serikali yetu imekuwa imara, tumesimama na His Excellency Governor Abdi Ibrahim Hassan. For the last 3 years Wasomali wameonekana kwa picture under the leadership of Sharif. Tangu kukuwe na impeachment ambayo ilikuwa inajaribu kubandua governor, Wasomali wamesimama straight na number one kwa kudefend serikali, na hiyo ambaye ndo inaleta vita na fitna kidogo ya watu ambayo wamepewa pesa kidogo ku destabilize Somali Council. Somali Council is the governing council of the Isiolo. So Wasomali wote wako chini ya Mzee Sharif na Secretary General Bwana Idle. Hatuna leadership ingine na hatuna nia ya kubadilisha leadership ya Wasomali. Sisi wote tuko nyuma ya Sharif na His Excellency Governor Abdi Ibrahim Hassan. President yetu pia ni William Samoei Ruto.
Kwa majina naitwa Daira Mohamed, mimi ni chaledi ya Asharaf, jamii ya Asharaf. Mengi watu wameongea, wazee pia wameongea, wamama wameongea. Mimi enye ile nitaongeza, sisi kwanza tunajua chairman ya Wasomali ni moja, na kama ni kubadilisha, kuna njia ya kubadilisha, lakini leo hatuko tayari hiyo. Tunajua chairman yetu ni Abdulkadir, secretary yetu tunajua ni Idle, vice chairman tunajua ni Usman Bidu. Kenye mimi naongezea, wakati hata watu walikuwa wanamsumbua ndani ya Isiolo governor, governor mwenyewe anajua nani amesimama na yeye. Wenye leo wameenda wakafu wanaenda kusema ati tumewa impeach hawa Somali Council of Elders, walikuwa wapi hiyo siku? Sisi tumeunda serikali na serikali yetu sisi tuko imara, hatutaki fitna ya watu. Sisi ni wafugaji, tunataka gavana yetu turudishe mara ya pili 10 bila break. Na Wasomali sisi tuko tight, hatutaki fitina ya kutoka majamii zingine ama mapolitics wakuje walete ndani ya Wasomali fitna. So sisi tuko pamoja na chairman yetu, na sisi mkituona hapa mnajua tu tunaunga nani mkono, na tunaomba gavana yetu. Wenye wanapiga gavana vita ndio wanaenda kusema ati Somali Council of Elders wameenda nyumbani. Hao wakienda ni nani mwingine atareplace?
Alimesi, mwanzo mimi ni chairman upande wa Texas Isiolo Bodaboda Sacco, iko within Isiolo, iko na almost 400 members within Isiolo. Same case, mimi natoka to the jamii ya Wasomali, jamii ya Absame, na still huko I am chairman. Tuko na kitu ambayo inaitwa constitutional kwa in every places ambayo watu wanakuwa elected, kuna executive committee na kuna members wao. So I don't know kwa nini leo tunakuta fake impeachment inafanyika na wazee watatu ambaye waliitwa kando. Tumechagua watu watatu ambayo ndio executive wetu ambaye ni Idle, the general secretary, tuko na Sharif ambaye ni chairman, tuko na vice wake. Treasurer hapaswi kuenda mahali yote kwa sababu mahali anaenda ni sehemu ya pesa. Hawa wazee walipoenda kuona viongozi wa Somalia hawakuenda na treasurer, na wangeenda na treasurer kumaanisha kulikuwa na sehemu mambo ya pesa, lakini walienda kwa jukumu ya kusaidia jamii ya Wasomali. Kama mnavyojua, 2 months ago Isiolo tulikuwa na migogoro ya upande ya assembly ambayo walipetition na fake impeachment ambayo ilifail within less than 8 hours. Baada ilipelekwa Senate, haiku proceed, haikumaliza saa moja. Tuliona ile zingine zilikuwa inaenda mpaka saa 6 za usiku. The process that ilitumika, it was fake. The same case to the people ambayo wamewaletea the petition ya kupeleka wazee nyumbani, still hawajaelewa ni njia gani watu wanapaswa kutelewa, na hawa wazee wamekuwa elected. Hiyo election yao ilipofanyika, hatukuchagua gavana Guyo ati akienda to the Council of Governors Isiolo mzima itaenda huko. Hatukuchagua kwa hiyo njia, tulichagua kwamba gavana Guyo akienda the Council of Governors anaenda peke yake, hawezi enda tena deputy wake unless amepata kazi ya serikali ambaye ni ya nje, anaweza tuma mdogo wake. Tumekubaliana hiyo. Thirdly, ile kitu unakuja kuiona leo hapa, kuna wazee walikuwa opposition ambayo walikuwa wanatafuta interest yao on another side ya yule upande ya speaker. In fact, mambo yao ilifeli na ikaharibika.
Ilipoharibika waliposa pa kuenda. Sisi hapa tuko na wazee, sisi we are pastoralist. We are going from one place to another. Ya kwamba sisi income yetu sisi ni maziwa ya ngamia. Daily in Isiolo tunachinja. Tunataka nyama ambayo zitaenda Nairobi. We are doing something that in a call value addition ya nyama, tunatengeneza nyirinyiri. These people wameenda huko kutuangalilia ile usalama, tutakuja the way tutaenda kukaa mlango, the way tuta move from one place to another, lakini hatujakuja kuletwa hapa na jamii zingine kukuja kutu attack sisi kwa sisi. We understand that the way the Secretary General alisema, ukitaka kutumia kukata hii mti lazima uwe na ile shoka, na shoka inatumiwa na nini? Kuna mti iko ndani, so huwezi kata shoka na ile chuma peke yake kushikilia na mkono wako, you have to put miti ingine ndani ndio iweze kata miti mwenza. Lakini in fact mahali imefika, sisi tuko very brave na hakuna mahali tunaweza dividiwa.